Kwa sababu hiyo tukaona ni vyema sasa tumtafute mwakilishi wake, tumkabidhi, ambaye ni msemaji wa kamati ya amani mkoa, lakini pia kamati ya maridhiano kitaifa, anaitwa mheshimiwa ambaye pia ni makamu wa rais wa chama cha wanamuziki wa Injili Tanzania. Kwa hiyo ni jambo la busara. Kwa nini tunampa shehe mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam tuzo? Ni kwa sababu amekuwa ni kiongozi asiyekuwa na ubaguzi, anahudumia watu wote, ni kiongozi ambaye mwenye upendo, mwenye amani. Na kwa sababu hiyo tulikusudia kabisa, hii ndio tuzo yake, hii ndio tuzo ya heshima ambayo mimi mchungaji wa taifa nimeamua pamoja na kamati yangu ya maandalizi ya matembezi ya kumpongeza nabii mkuu Mheshimiwa Devi, kumpa tuzo ya heshima ndugu yetu shehe mkuu. Ni shehe ambaye ameonekana na upendo wa tofauti, mwenye upendo mzuri, mwenye amani na watu wote. Na kama mnakumbuka hata mwezi wa 4 tarehe 17 niliandaa futari ya kuwafuturisha ndugu zangu Waislamu. Kwa natamani sana, natambua mchango wa Waislamu wote Tanzania na viongozi wao. Lakini pia huyu shehe mkuu amekuwa ni mtu ambaye anayependa amani, anayependa utulivu, anapenda, hana udini, ana umoja. Na kwa sababu hiyo sasa, kwa moyo wa heshima nitamkabidhi mwakilishi wake. Hii hapo,
Asante sana.
karibu.
Kwa niaba ya Sheikh Dr. Alhadi Musa Salim ambaye ni mwenyekiti wa kamati za amani pamoja na jumuiya za maridhiano kitaifa, ambaye kwa sasa yuko safarini Korea akihudhuria mkutano wa amani duniani. Tunatoa pongezi nyingi na shukurani kwa mtumishi wa Mungu Daudi Mashimo kwa kuona juhudi anazofanya kiongozi wetu huyu wa kamati za amani na jumuiya ya maridhiano katika kuleta usawa wa dini mbalimbali, upendo na amani. Na hatuna matabaka kati ya Wakristo na Waislamu, sisi wote ni wamoja kwa sababu wote sisi ni wa Mwenyezi Mungu. Lakini pia katika kupokea hii ni wakumbushe wa Tanzania kwamba tarehe 23 tuna zoezi la sensa kitaifa. Basi tujitoe kwa wingi katika kudumisha amani, mshikamano na umoja wetu katika kuhesabiwa. Asanteni sana.
Asante. Sasa pamoja na hayo yote, basi mhifadhi vizuri. Sasa pamoja na yote hayo, naomba pia jambo fupi hili nilizungumza kwamba habari ya sensa, kwa nikumbusha, ni kweli tuna sensa. Sensa ina maana nzuri sana. Ina lengo moja tu ya kujua tuko Watanzania wangapi. Mama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, tumeona namna anavyopambana ili kuimarisha umoja wa Tanzania. Na rais wetu amekuwa ni rais wa tofauti, wa tofauti kabisa. Mapenzi alionayo kwa Watanzania ni ya tofauti. Mimi ni waombe, nikiwa ni mchungaji wa taifa, si mchungaji tu, mchungaji wa taifa, mchungaji wa taifa, na ninaagiza wachungaji wote kila Jumapili kwenye ibada zao waendelee kuhamasisha sensa tarehe 23 ya mwezi wa 8 2022. Kila muumini akubali kuhesabiwa, na jambo la kuhesabiwa hili sio la hiari na lazima, wala sio ombi. Na naomba Mheshimiwa Rais aweke utaratibu kwamba mtu asiyehesabiwa akae nondo hata miezi 6 kwa kudharau amri ya mtawala. Kibiblia inasema kwamba tutii mamlaka. Kutii mamlaka ni Mungu. Kwa naiomba serikali kabla hatujafika kwenye sensa watoe agizo, kuhesabiwa ni lazima. Kwenye Biblia tunamwona Yesu na mama yake na Yusufu walikuwa Misri kule, walikuwa nchi ya Misri kule, mnakumbuka? Ilipofikia hatua ya sensa walitoka Misri wakarudi Nazareti kuhesabiwa. Kwa hiyo mimi kwa kuwa ni mchungaji wa taifa, ninatoa agizo na maelekezo kwa wachungaji wote, maaskofu wote walitambua jambo hili kwamba kila ibada wahamasishe sensa, sababu sensa siyo siasa, sensa siyo biashara, sensa ni maandiko. Mfalme Daudi akaambia wahesabu watu, akahesabu watu. Kwa hiyo Na wananchi wote na viongozi wote na kila Mtanzania awe mjumbe na mwalimu kwa mwananchi mwenzake. Nimalize kwa kuwakaribisha waandishi wa habari. Tarehe 24 mwezi wa 9 tumeandaa ngurumo ya upako matembezi marathoni jijini Arusha. Wanahabari wote ambao mtakuwa tayari, tutaondoka pamoja. Tarehe 24 tumeandaa ngurumo matembezi marathoni jijini Arusha ambayo imeandaliwa na makanisa mbalimbali pale Arusha, na tukakubaliana makanisa yote hiyo ngurumo, hiyo marathon ipewe jina la ngurumo ya upako. Pia kumshukuru nabii mkuu Mheshimiwa GeorDavie kwa mambo mema na mazuri anayoyafanya. Amekuwa ni baraka kwa watumishi mbalimbali, amekuwa ni baraka kwa wananchi, amekuwa ni nabii mkuu ambaye ni mzalendo kwa watu wa nchi yake. Kwa sababu hiyo nitoe mwaliko, wananchi wote mmeruhusiwa na viongozi wa dini wote mnakaribishwa wa dini zote. Tarehe 24 tutaanza Mnara wa Saa mpaka kwenye viwanja vya magereza pale Kisongo. Pale ndipo ambapo itakuwa ndo nini, ndo mahafali yetu. Tunasubiri tu majibu kutoka Mheshimiwa Waziri wa Michezo Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa, ambaye ndio tunatarajia kuwa mgeni rasmi siku hiyo. Kwa hiyo baada ya hapo matangazo na utaratibu wa kujisajili utatangazwa, lakini tarehe 24 mwezi wa 9. Mungu abariki na Mungu, waandishi wa habari msikose kwa wingi wenu, tutaambatana pamoja, mlio tayari, tutakwenda Arusha kwenda kukiwasha. Hebu sema ukiwasha. Hawa hamtaki kwenda waandishi wa habari, sema kama hamtaki. Hamtaki kwenda. Twende, msogope.
Motisha ama kwa zawadi ya gari. Mimi kama kiongozi wa waimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania ninamshukuru sana kwa sababu amewagusa waimbaji watatu ambao ninawajua akiwemo Mchungaji Mashimo, Nabii Bashando pamoja na mwimbaji Goodluck Gozbert. Hao wote wamepewa magari kwenye madhabahu ya Ngurumo ya Upako. Kwa hiyo ninawashukuru sana viongozi wa dini kwa kuwagusa waimbaji, kwani kabla ya shughuli zozote za ibada hazijaanza huwa wanaanza waimbaji. Kwa hiyo nitoe rai kwa viongozi wengine wa dini mbalimbali kuwashika mkono waimbaji wa nyimbo za Injili. Hali kadhalika nitoe shukurani pia kwa kuhani Musa Richard Mwancha ambaye pia amegusa tasnia hii ya Injili kwa kumkabidhi pia gari Rose Muhando. Kwa pamoja natoa shukurani nyingi sana mimi kama kiongozi wa Chama cha Muziki wa Injili Tanzania, na kwa niaba ya Chama cha Muziki wa Injili Tanzania CHAMWITA, na pia kwa niaba ya Rais Ado Novemba ambaye ni rais wa Chama cha Muziki wa Injili Tanzania. Asanteni sana na Mungu awabariki.